Kwa majina yangu naitwa Gidion Peter. Ikiwa leo ni siku nyingine ambapo nawaletea tutorial ya FL Studio. Nataka leo kufundisha namna ya kutengeneza mziki wa Zuku au biti ya Zuku kupitia hii program ya FL Studio. Wewe ambaye umekwisha kusubscribe, shukran, lakini pia kama hauja subscribe basi subscribe, like, comment ili usipitwe na video zetu za YouTube. Okay. Sasa leo tutatengeneza mziki wetu katika programu hii ya FL Studio. Tutaandaa biti wote kwa pamoja. Okay. Nitaanza kama ifuatavyo. Cha kwanza nitaweka tempo yangu itakuwa 100. Leo nataka nitengeneze biti ambayo ina tempo ya 100. Kisha nitaadi vinanda vyangu katika hii programu ya FL Studio. Nitaanza na gitaa. Nitachukua gitaa. Hii ndio itakuwa leo main chord yangu ambayo nitaitumia katika kutengeneza mziki wa FL Studio. Okay. Tempo yangu ndio kama hiyo. Sasa nitaanza kutengeneza melody au nitaanza kutengeneza kodi za gitaa ambazo zitaanza. Kama hivi. Okay, make sure ya kwamba kwenye hii velocity unaishusha kidogo kidogo. Hakikisha una balance velocity yako ili kupatie mziki mzuri. Balance, hakikisha velocity haikai sehemu moja, hakikisha velocity yako inakaa katika muonekano mzuri. Hiyo ndio itakuwa kodi yetu. Kitu kingine ambacho nitakifanya katika hii program ya FL, nitaweka padi. Nitakuja kwa hypersonic, nitaweka padi. Nitafuta soft pad.
Soft pad nitaifungua, alafu nitatafuta pad mimi mwenyewe ambayo ninaikubali. Okay, pad wewe mwenyewe ambao umeshaichagua na kuiona kwamba mimi pad hii nikiitumia inanipatia kazi iliyo nzuri. Okay, sasa mimi nimechagua hiyo. Hii gitaa nitaipunguza kidogo. Haina haja ya kupunguza sana gitaa yako hadi mwisho, unapunguza tu hiyo gitaa yako kidogo. Na hii pad nataka isikike kwa mbali sana, so sitataka hii pad niinyanyue sana, ila nataka isikike ile ya kwa mbali. Okay. Okay, nafikiri tumesikia kodi zetu kama hivyo ambavyo nimefanya. Na hii hapa pia nitajaribu kuishusha kidogo, nitajaribu kuibalance hii velocity, nitahakikisha hailingani. Hakikisha unapotengeneza mziki wako hii velocity hailingani, okay? Naishusha kama hivyo, design kama hiyo, kama unavyoona. Naishusha, hakikisha unashusha velocity yako isilingane. Unatengeneza mfumo kama wa kinanda, okay? Kama hivyo unavyoona mimi nafanya. Pia na wewe kwenye PC yako unaweza ukafanya kama hivyo hivyo, maana tukijua ya kwamba itakusaidia katika vingi. Okay? Sasa tusikilize beat yetu. Nafikiri tumesikia kodi zetu, si ndio? Okay, sasa hebu tuangalie kitu kingine. Mimi ninapenda kuweka kitu gani hapa? Kwanza kwenye hii channel yake yangu au kwenye hii jedwali yangu, ninapenda kunyanyua kidogo hii hapa. Naweka, usiweke sana mpaka full, naweka tu kidogo. Okay? Hii nitakuja nitaielezea matumizi yake kwenye tutorial nyingine, lakini kwa leo acha tu focus kwenye kitu ambacho tunataka tukifanye. Nitachagua kiki yangu ambayo nimekwisha kuiseti hapa, ambayo ndio hii hapa. Nataka tuitumie hapa. Hii nitaikopi hii hapa, nitabonyeza Control B, itajikopi yenyewe kama hivi. Nitatafuta na snare yangu ambayo nitaweka hapo, ambayo nitaikubali kwamba inanifaa. Natafuta tu snare yoyote, la mradi uone unaikubali. Unahakikisha tu snare yako kwamba itachapa vizuri kwenye mixer yako au kwenye speaker zako. Acha nitumie hii rim shot hii hapa. Hii pia nitaikopi kama hivyo, Control B, kama mnavyocheki kwenye kompyuta yako. Okay. Nikishafanya kitu kama hicho, nitachukua nitatengeneza base. Base ambayo nitaitumia leo ni base inayotoka kwenye Hypersonic. Hypersonic unaandika sub.
Okay, kuna tatizo kidogo la ufundi lilitokea wakati ambapo naelekeza kuhusu kutengeneza besi. Sikuweza kunasa vizuri namna ya kutengeneza besi, lakini tunaweza tukasikiliza vitu ambavyo nilikuwa tayari nimekwisha kuviingiza katika biti yetu, ili tukaendeleza kuanzia hapo. Hebu tusikilize. Nafikiri mpaka hapo umenisikia, umesikiliza mwenyewe vitu ambavyo tayari nilikuwa nimekwisha kuviongeza, au besi ambayo nilikuwa nimekwisha kuiongeza ndio kama hii hapa. Tunaweza tukaisolo yenyewe kama yenyewe. Umeona? Sasa kitu kingine ambacho leo nitakuongezea, yani inatakiwa wakati unatengeneza mziki wako uhakikishe kwamba utengenezi kodi zile zile mpaka mwisho. Okay? Hakikisha wakati unatengeneza biti yako kodi zinakuwa zinabadilika badilika. Sasa kwa mfano mimi hii hapa tuseme ni main A nimeshakwisha kutengeneza, nitaweka drums yangu hapa hii ya kuruhusu kama hivi. Kama hivi. So nilikuwa nimefanya solo hapa. Nafikiri tumesikia. Sasa hebu ngoja nicheze kodi zingine. Nitachukua hii kiki na rimshot yangu, alafu nitaendeleza kitu kingine hapa. Ama naweza nikasema sasa hii gitaa isicheze kuja mbele, nichukue tu hii na nili yenyewe, hii pad yenyewe kama hivyo. Kidogo kompyuta yangu ni ndogo, ina hali ya kusitasita, lakini lamu yake nikimaanisha ni ndogo, lakini hiyo haituzuii kujifunza. Okay, sawa, tuendelee. Sikia kama hapo. Wakati unaweza ukatafuta kitu kingine hapa cha kusupport hizo pad hapo. Tafuta kitu kingine ambacho kinaweza kikasupport hiyo pad, kama labda tuseme nini? Labda tuseme kama, hebu tuchukue kwanza hii gitaa kutoka kwenye Purity hapo tusikie. Tuchukue nini, bell. Labda tuchukue hiyo hapo kidogo tusikilize, na yenyewe inaweza soundije kwenye tunajaribu kutengeneza. Wakati huo kama kodi zetu zitaanguka kama hivyo, unatafuta kitu ambacho kitalia vizuri. Mimi nimesikia kaka kabele akajanipendeza sana, tafuta kingine labda.
Okay, unatafuta pia bass ambayo itaisupport hiyo bass ambayo inaweza ikasupport kidogo hiyo vitu ambavyo umevicheza hapo. Tutarudi kwenye ile bass yetu ile ile ya sub bass, ambapo bass yetu ya sub bass ilikuwa pia ina sound vizuri sana kama hivyo tumesikiliza. Okay, hii nafikiri tufikie hapo kwa upande wa kutengeneza, nafikiri umeshapata idea. Sasa kitu kingine ambacho mimi nakifanya, kikubwa sana ambacho nakifanya, ninapeleka hivi vitu kwenye mixer tena kufanya sasa balancing iliyo nzuri ya mziki. Napeleka hivi vitu vyangu kwenye mixer. Nafikiri katika tutorial zilizopita nimekwisha kufundisha namna ya kubeba hivi vitu vyote na kuvipeleka kwenye mixer. Okay? Hivi ambavyo havijatumika hivi tuna make sure tumevitoa kama hivyo, vinatoka, vinatuachia nafasi. Ninachukua kama hivyo, natia kimvuli. Nafikiri ukitafuta tutorial zilizopita zitakufunza vizuri namna ya kuweka kimvuli katika hizi track zako. Alafu kisha ninakuja kuziruti, nakuja nabonyeza kwenye hii channel, nakuja kwenye hii route hii hapa. Nafikiri nilishaielezea katika tutorial zingine ambazo zimepita. Okay, kiruti hivi vitu, nafikiri kwamba utapata picha ambayo ni nzuri zaidi. Okay. Sasa ninasikiliza beat yangu huku nikifanya leveling katika hii program ya FL Studio kama hivi. Unahakikisha unasikiliza kitu ambacho kimezidi hapo. Okay. Naamini mpaka hapo kuna picha kubwa sana umeipata. Okay, kitu kingine ambacho nimekumbuka, nimenyima hii beat sijaiwekea hi-hat. Hi-hat inasababisha mziki una sound vizuri au unasikika vizuri. Okay, nitajaribu kuiwekea hi-hat yangu kidogo, ngoja niweke full tuone itakavyo sound, alafu okay. Kama hivyo. Kwa hapo tuna make sure tumebalance hii hi-hat yetu hii isiwe juu sana kuliko vitu vingine.
Okay, ukisikiza beat yangu mpaka hapo utapata picha kabisa ya kitu ambacho nimekifanya hapa. Sasa kitu kingine ambacho nakifanya, nakuja kwenye hii master, ninakuja naweka kwenye master 4 hapa. Nafikiri nishawahi kuelezea kwenye hiyo tutorial, sitarudia kuelezea, nishaelezea kwenye tutorial zilizopita. Okay, nitaiweka kwenye default. Pia hii hapa nilielezea ni kwa nini naweka default na nisiache jinsi ilivyo. Okay, sasa nikishaweka nitasikiliza sasa beat ambayo nimeiandaa jinsi inavyo sound. Hapo ukisikiliza vizuri kuna vitu nasikia vimezidi, kwa mfano hii hapa. Na hapo ukumbuke kwamba hatujafanya, unahakikisha kasikele masikio waka kajamaa ka Twitter kasikele masikio. Okay, nitaanza kufanya mixing ya haraka haraka, maana tayari nitapachika tu, maana tayari nimekwisha kufunza namna ya kufanya mixing. Okay, ukifuatilia tutorial nilianza na nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kufanya mixing. Kwa unaweza pata kitu ambacho kitakusaidia sana. Okay, kwa sitaelezea sana hii, lakini utaona tu ninavyo set. Okay. Na hakikisha wakati unafanya mixing unahakikisha vitu ambavyo unavimix vinasikika vyote kwenye mfumo mzuri. Okay. Nafikiri hivi vyote ninavyovifanya hapa nimekwisha kufundisha kwenye tutorial zilizopita. So wewe tafuta tu tutorial ambazo nimetoka, namna ya kufanya mixing utaweza kuelewa zaidi. Okay, kitu kingine ambacho nimekisikia, hii hapa inanipatia Twitter kali. So hii hapa nitaitoa, sitaki mziki wangu mziki wa kuumiza. Hii nitaitoa kidogo, alafu nitaweka parametric EQ2, ambapo hii hapa nitanyanyua zile frequency nazisikia kwamba hazikukaa vizuri. Kwa mfano hapo ukiangalia kwenye jedwali yangu hapa inakuonyesha kuna frequency hazijakaa vizuri.
Kwamba mpaka hapo kuna kitu kikubwa umekipata tena cha ziada ambacho kitakusaidia katika mixing yako, na unaweza ukatengeneza pia mixing nzuri zaidi hata ya hii. Asante kwa kunifuatilia kutoka mwanzo mwa kipindi hadi mwisho mwa kipindi. Nakukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment ili nijue ni wapi ambapo hujaelewa, pia uwe wa kwanza kupata tutorial zetu. Asante.